Wewe nisikilize kitu kimoja. Unajua katika maisha kila mtu anatakiwa afanye kile ambacho anaona kiko sawa kwake. Yaani tusifanye kwa kufurahishana. Mimi kitu ambacho hakinipendezi siwezi kulizika nacho hata kidogo. Na mimi siwezi kufanya kitu eti nimfurahishe mtu fulani wakati roho yangu inaumia, haiwezekani. Ndio maana mimi nikasemaje, nyinyi mlichokipanga jambo jema, ule mpango wenu usiharibiwe na watu wachache nikiwemo mimi. Mimi sitashiriki kwenye mpango wenu, si basi?
Halo, umesikia? Kama ingekuwepo mipango mkakati basi ungejua mwenyewe unafanya vipi. Hili jambo sawa. Kwanza, cha kwanza ni inakuwa furaha kwa mwenzetu. Umeona? Na cha pili, hata anavyotekeleza hilo jambo lake, wewe unavyoona hivi, kuna vitu naye pia unajifunza kupitia yeye.
Hapana, hapana.
Hasa hapo unapojifunza.
Yaani umesikia, ngoja nikwambie, mahusiano ama ndoa ni definition ipo tofauti kwa watu tofauti tofauti, na ndio maana kuna mtu ndoa yake inatimiza mwaka mmoja anaachika, kuna mwingine miezi mitatu, kuna mwingine mwezi mmoja, kuna wengine wiki, lakini kuna watu wamekaa mpaka miaka 60.
Sasa hawa wanawachika utakuta labda na mashetani na mapepo, mwanamke ana majini.
Sio mashetani. Definition ya mahusiano, definition ya ndoa haifanani, viko tofauti.
Umeona? Au umesikia? Yaani hiyo inakuwaga ni kwanza, ukishatoka kwenye ndoa sio lazima usikilize ushauri wa watu. Unajua ushauri ndio unaharibu ndoa. We kwa nini uwaze kuharibika kwa ndoa?
Sasa sasa ndio umeona haya, umeona sasa, umeona wewe umekuja kwenye mambo ya ushauri.
Kwa nini wewe uwaze kuharibika kwa ndoa?
Sasa mimi sitaki mambo ya ushauri.
Umeona sasa?
Mimi sitaki mambo ya ushauri hata kidogo.
Hata wewe anayekupigia anaweza akawa anataka ushauri kutokea kwako.
Mimi sitaki mambo ya ushauri. Mimi ninachozungumza ni kitu kimoja. Unajua ndoa ni jambo la furaha, alafu ile ni starehe.
Yaani mwanangu wewe si mtu wa aina gani wewe?
Jambo la furaha, alafu ile ni starehe, alafu ile starehe mtu unakuwa umejipanga.
Na stare. Sasa unapojipanga ndio hapo nao unapohitaji msaada kutoka wapi? Kwa marafiki zako, kwa sababu sisi wakusmata
Msaada ni jambo la dharura, msaada ni jambo la dharura.
tunaelewa nanga wakusmata ndugu yetu, familia yetu, tumekuwa naye wote au vipi, tumecheza wote, yani kila kitu, yani ule ni damu yetu. Kwa hiyo hatuwezi kumwacha hivi hivi. Kwenye sherehe yake lazima tumchangie. Tena wewe kama wewe inabidi kuna kiasi chako unakitaja pale unakitoa, na mimi uwezo wangu natoa kiasi changu cha mimi nilichojaliwa. Hata yeye tunavyomchangia anapata moyo, anapata furaha kusema kweli na washikaji zangu.
Nisikilize, ngoja kwambie, ngoja kwambie. Kwani yule mwanamke alienda kuishi naye nani?
Yeye ndo anamuoa.
Alipanga shughuli nani?
Yeye mwenyewe ndo babu harusi, mke bibi harusi.
Sasa kwa nini unapanga shughuli ambayo huwezi kuiendeleza?
Sio uwezi kuendeleza.
Ngoja, kwa hiyo unafanya vitu kwa sababu ya watu waone.
Sio watu waone nanga.
Kwa nini usifanye jambo la ndani ya uwezo wako? Kama hela unafanya jambo la kimya kimya.
Sasa kimya kimya yeye mangwea, yeye mangwea.
Hela si una? Una nani? Ah, si unamchukua mwanamke wako mnaenda kama kwa shehe papa pa, kama kanisani tata shughuli inaisha. Wewe unataka uende eti ukaeke swala ukumbini, umuite siu garabii, watu washone, si watu wafanyaje?
Sasa umesikia?
Hizo gharama nani anazo? Na haya, na kama ujue mpaka mtu unaweka ngoja.
Yaani nanga bwana wewe.
Yesu amesema mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 ndio.
Haya sasa mwezi wa 8 au ndo kwanza haya tukisema mwezi wa 8 wapo.
Huu wa 6 ujue.
Sikajipanga.
Yaani ukisema mtu anaenda anaoa kimya kimya, hizo enzi za mila. Kitambo hicho mababu ndo anaoaga kimya kimya.
Ah, mimi sitaki kaka.
Mwanamke kapendwa anapelekewa tu barua, kesho yupo kwa mumewe, harusi anaifungia hapo hapo nyumbani. Sisi vijana au vipi, tamaduni hiyo ilikuwa ni zamani.
Hiyo mimi sitaki.
Sasa hivi bwana, mtu unaoa unaambia marafiki zako wanakuchangia, ndugu zako wanakuchangia. Umeona bwana, unafanya sherehe kubwa, unatulia na mkeo fresh. We mchango unamchangia umchangie? Maana tusiende mbali, tusizunguke sana.
Mimi mchango sichangi.
We uchange.
Mimi sichangi. Mchango sichangi.
Kwa ndugu yako unamtosa.
Yaani usiseme namtosa, mimi simchangia harusi, kitu ambacho yeye kajipanga. Lile ni swala la shughuli yake yeye. Afanye hatutamlaumu, asifanye hatutamlaumu.
Wewe mwanangu wewe.
Ya, wewe vipi mpaka simu nazo zinanisumbua.
Yaani umesikia? Achana na simu. Swala kubwa ni hilo. Wakusmata yeye ametuambia sisi marafiki zake tutoe mchango, kwa hiyo inabidi tukusanyike, mimi, wewe, Musa, tukae kikao chetu sasa cha marafiki.
Mimi sitoi, mimi sitoi. Sitoi, sitoi. Yaani mimi niko hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani swala ambalo wewe una maandalizi nalo, kwa nini tukuchangie?
Sasa si ndugu yetu, rafiki yetu, wewe si damu yako wewe.
Hapana, hayo matumizi mabaya ya hela.
Kwa hiyo nanga wewe ukiona subiri, wewe ukiona sherehe sisi tusikuchangie ndio, si ndio maana yake?
Usichange, usichange, usichange.
Kwa nini sasa? Kwa hiyo ukiona msiba?
Si sherehe ile. Ehe, hiyo dharura.
Ukiona msiba na
Kwa sababu mimi msiba sijaomba wala sijaupanga.
afu nanga bwana wewe, bwana wewe.
Msiba unatokea ghafla. Kwa hiyo unapotokea ghafla, ina maana mimi akiba naweza nikawa sina. Sio, unanielewa? Au inawezekana labda pesa nikawa kwa kipindi hicho sina na msiba ushatokea. Ndugu zangu, washikaji zangu, watu wa karibu ndio wanakuja kunikarimu.
Sawa sawa. Lakini inapokuja swala la sherehe, na ndio maana mtu anakuuliza unaoa lini?
Sasa
Ina maana tayari ushajipanga bwana, hapa mimi naoa tarehe 17 mwezi wa 8.
yaani ujichangie mwenyewe.
Tayari hapo wewe ushajipanga. Na ndio maana ngoja, wewe ushaenda kwenye shughuli ukakuta watu wanakula sambusa ukalalamika.
Sasa sambusa si kitchen party hicho?
Nimekuuliza, nimekuuliza umeenda kwenye shughuli.
Kitchen party si ndio fundo anakula sambusa. Swala kubwa ndugu yetu tunamchangia vipi? Na wewe Nanga kama hutaki kutoa mchango, na hata sisi wenyewe tutajiepusha vile vile.
Sawa.
Sio msiba, sio sherehe, sio kuumwa kwako, sio nani wala ndugu yako yoyote.
Sasa ukiweka kuumwa,
Sisi hatuchangii chochote. Kwa sababu gani? Sisi ni marafiki, marafiki ni wamoja. Tuweke umoja, tumchangie ndugu yetu kwenye swala lake. Kesho utakuwa wewe Nanga na sisi tutakuchangia wewe. Kwa hiyo tukukatae kama hivi, si ndo maana yake? Tukukatae? Awe sema tunikataeni. Tukukatae?
wewe hapa tuelewane. Mimi ninachoongea, mimi naongea kitu kingine.
Asituelewane vipi? Yule ndugu yetu, swala lake yeye, swala letu sisi. Hata wewe kesho unapooa, sisi ndo tunatoa mchango na yule mkeo ndo shemeji yetu sisi. Sijui umeelewa? Haya, wewe fikiria sasa, katoa mchango wake au vipi? Kaoa yule mwanamke, wewe hujatoa, kamweka mwanamke wake ndani, na wewe unamtembelea, unaenda tena kula chakula cha mwanamke wake. Utajisikia aibu?
Si ndugu yangu.
Ushamba huo sasa.
Kwa hiyo mimi nikitoa mchango ndo naenda kumlipia kodi.
Huo ushamba. Sio
Nikitoa yeye mchango ndo namfanya mchukue mwanamke wake akae naye ndani. Nikitoa mchango ndo napata hela ya kumpikia mkewe chakula wale.
Yaani kwamba inamaanisha wewe sasa kama hujatoa mchango usishoboke kwenda kwake, na mimi namwambia, haki ya Mungu namwambia unazingua bwana.
Aina za sherehe. Aina za sherehe. Aina za sherehe tunazipanga sisi wenyewe. Unapoweka sherehe ya matashtiti ina maana wewe uko vizuri.
Sasa wewe mchango wako upi? Wewe si ndugu yake, rafiki yake?
Mimi mchango sina, yani mimi mchango kwenye shughuli stoi.
Wewe sasa haya hujatoa huo mchango, ujisikia aibu unaenda kula chakula cha shemeji yako?
Mimi sijisikii aibu, sijisikii aibu. Kwa sababu mimi mara ngapi wao wamekula chakula changu nyumbani. Wale washakuja sana na wamekula. Yaani mimi nijisikie aibu kwa nini?
Sasa ngoja, ipo hivi. Hapa mimi naenda kumuelekeza bwana. Nanga kagoma, ehe, kama vipi
Wewe hata usipomuelekeza mimi nampigia simu. Wewe hata usipomuelekeza mimi nitampigia simu, mimi nitamwambia.
unampigia simu, si ndio? Kwa hiyo ina maana mimi alonielekeza nije kuambia wana mimi kielele.
Wewe changamoto yako unalibeba jambo pasina uelewa.
Mimi kielele na maana.
Wewe umelichukua jambo, lile jambo umelichukua wewe, jambo umelichukua kwa.
Yaani kama langu.
Wewe jambo umechukua, wewe umechukua jambo kiroho mbaya, sio kwa maelewano eh.
Mimi mwanae sasa. Kilo mbaya.
Wewe jambo umechukua kiroho mbaya.
Kilo mbaya vipi wakati nimekuja kukuelekeza?
Yaani umelichukua jambo azifu watu watakawagombane, watu waachane, watu rafiki usiwepo, ndio wewe unachokifanya.
Wewe sasa ambaye hutaki kutoa mchango?
Wewe ndio umechukua, yani wewe hapana, wewe umechukua jambo kinafiki. Yaani unataka watu wagombane, watu wapishane, ndio unachokifanya wewe.
Basi sawa. Haina noma. Mimi namuelekeza.
Wewe muelekeze, lakini mimi tena nampigia simu, mimi nitamwambia.
Kwa hiyo mimi si nimekuwa kielele kuja huku.
Wewe vipi bwana wewe? Mimi nakwambia kitu kiko serious. Mchango mtu lazima ukae unajipanga. Wewe unataka shughuli ya matashtiti afu kumbe unategemea michango ya watu. Hatuna hela.